بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa kitabu Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية للشيخ أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله. Tulitangulia katika kikao kilichopita kumalizia muqaddima ya sira fi ilmi an-nahw. Leo biidhnillah taala moja kwa moja tutaanza kuanzia mwanzo wa kitabu. يقول المصنف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Katika kuanza صاحب الآجرومية بسم الله الرحمن الرحيم، اختلف النحويون هل البسملة من كلام المصنف؟ مختلفيانا watu wa nahwu, je, hii bismillah ni katika maneno ya mwandishi au si katika maneno yake? Wengine wakasema kuwa ni maneno ya wale walioandika baada yake ndio wakazidisha bismillah, wala si katika maneno ya mwandishi. Wengine wakaenda kuwa bali ni katika maneno ya mwandishi. Al-Kafrawi rahimahullah, وهو أحد الشراح لهذا المتن، يرى أن البسملة من كلام المصنف وشرح البسملة. الكفراوي رحمه الله أونا كوا hii basmala ni katika maneno al-musannif rahimahullah, na akaisherehesha alipokuwa akisherehesha Ajurumia akaisherehesha na basmala. قال رحمه الله تعالى: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. الكلام katika تعليقات asema ay fi istilah النحويين، kalam mazungumzo katika istilah ya watu wa nahwu, ili yale maneno yaitwe kuwa haya ni mazungumzo kwa watu wa nahwu. Kuna mambo mangapi? Manne. الأمر الأول اللفظ، الثاني المركب، الثالث المفيد، الرابع الوضع. وهاني mangapi? Manne. هو اللفظ، نعم، المركب المفيد بالوضع. Na wengine mnanyamaza mnalala. هو اللفظ، المركب المفيد بالوضع. Ana mambo mangapi? Manne. Sasa tuelewe kuanzia la kwanza mpaka la mwisho nini maana yake. Al-kalamu, tumeelewa kuwa hapa kalam yakusudiwa kwa watu wa nani? Wa nahwu, wala sio watu wa usulul fiqh hapa, wala sio watu wa fiqh, wala sio watu wa tafsir, wala sio wanaovyuoni wa ilmu yoyote au fani yoyote nyingine. Hapa tukusudia fani ya nini? Ya nahwu. Huwa al-lafdhu. Qala huna Ay as-sautu al-mushtamilu ala ba'd al-huruf al-hijaiyya, ni sauti ambayo ndani yake imekusanya baadhi ya herufi za hijaia, alif, ba, ta mpaka ya, baadhi yake. Fakharaja bil-lafdhi al-isharatu wal-kitabatu, aliposema al-lafdhi ikaondoka hapa ishara, bimaana kwa mfano mtu akakuuliza, je, Muhammad yupo? Ukaishiria kwa kichwa chako juu kwenda chini, bimaana wakusudia yupo. Au ukaishiria kuanzia kulia na kushoto, kumaanisha kuwa hayupo. Ikiwa utaishiria kwa ishara kama hiyo, kwa watu wa nahwu hauhesabiki umefanya nini? Umezungumza. Kwa nini? Kwa sababu umetumia ishara, haukutumia lafdhi, maneno. Walkitaba kadhalika kitaba. Kwa mfano mtu akakuuliza Muhammad yupo, ukaandika naam, kisha ukamwonyesha karatasi. Hii imeeleweka jawabu lake, lakini kwa watu wa nahwu alkitaba, kule kuandika hakuitwi kuwa nini? Ni lafdhi, ni maana haiingii katika lafdhi. Tumeelewana sio? Lakini kwa mfano mtu akikuuliza, je, Muhammad yupo? Ukasema naam, itakuwa ni lafdhi ama si lafdhi? Naam, ni lafdhi. Kwa nini? Kwa sababu katika neno naam kuna nun, ain na mim, ambazo hizi ni herufi miongoni mwa herufi za hijaiya. Sio, nimeeleweka? Kwa hiyo mwanzo kabisa akasema al-lafdh ay as-sautu al-mushtamilu ala ba'd al-huruf al-hijaiyya. Na hurufu al-hijaiyya ni zipi? Ni zile herufi za Kiarabu mnazozijua, ni zile herufi za Kiarabu mnazozijua kuanzia alif mpaka ya. Fakharaja bil-lafdhi al-isharatu wal-kitaba. Kwa hiyo tumeona hapa kuwa al-lafdhu huwa madha? Naam, الصوت المشتمل على بعض الحروف الهجائية. مثلا قلت زيد، هل زيد لفظ أو ليس بلفظ عندك؟ لفظ. لماذا؟ نعم، زيد، واحد قال زيد، هل يعتبر أن هذا لفظ؟ نعم، كيف؟ أيوة. Kwa hivyo nikisema Zaid ni lafz, kwa nini? Kwa nini Zaidun ni lafz? Nimekuelewa kuwa ni lafz, sawa. Kwa nini? Kwa nini isiwe kitu kingine ni lafzi, Zaid ni lafz? Naam. Kwa sababu ndani ya neno Zaid kuna baadhi alhuruf alhijaiyya, zai, ya na dal. Kwa ukiulizwa kwa nini Zaid ni lafz, kwa sababu ndani yake kuna baadhi alhuruf alhijaiyya. Tuelewana nafikiri? Naam. Kwa hivyo al-lafdhu huwa as-sautu al-mushtamilu ala ba'd al-huruf al-hijaiyya, fakharaja bil-lafdh al-isharatu wal-kitaba. Kwa hivyo tumeona kuwa sharti la kwanza ili kile kinachotamkwa kiitwe ni kalam ni kwa lazima iwe nini? Ni lafdh. Tumeelewa lafdh ni nini? Sote nafikiri tumeelewa. Qala al-murakkabu, ili ni sharti la ngapi? La ngapi? La pili.
Jicho lako kwenye kitabu. Sharti la ngapi? La pili, almurakkabu. Qala huwa ma tarakkaba min kalimatayn fasa'idan. Huwa ma tarakkaba min kalimatayn fasa'idan. Ili iitwe ni murakkab, iwe ni mkusanyiko wa maneno mawili au zaidi. Fakharaja bilmurakkabi almufrad. Kwa hivyo ikaondoka kwa murakkab neno moja likija peke yake haliitwi nini? Kalam. Kazaidin mathalan, kwa mfano mtu aseme Zaid, aseme ni Zaid. Zaid tumeona ni lafdhi ama si lafdhi? Ni lafdhi, tumekubaliana ni lafdhi kwa sababu ndani yako na baadhi alhuruf alhijaia, sio? Lakini je, ni murakkab? Sio murakkab. Kwa nini? Ili iitwe ni murakkab lazima iwe na maneno mawili au zaidi. Umeeleweka? Kwa hapa akasema almurakkabu wa huwa ma tarakkaba min kalimataini fasa'idan fakharaja bilmurakkabi almufrad kazaid. Kwa hivyo ikaondoka kwa hiyo kusema murakkab mufrad. Kwa hivyo Zaid hapa imepita katika sharti la kwanza kuwa nini? Ni lafdhi, lakini sharti la pili halikupatikana. Kwa hivyo Zaid haiwezi kuwa ni kalamun kwa wanaovyuoni wa nahwu. Wanaovyuoni wa nahwu, Zaid sio nini? Sio kalamu. Qala almufidu. Almufidu ile sharti la ngapi? La ngapi? Wacheni kulala huko nyuma. Sharti la ngapi? La tatu. Kwa hivyo la kwanza nini? Al-lafdhu. La pili المركب. La tatu المفيد. ما معنى المفيد؟ قال هنا هو ما أفاد فائدة تامة يحسن السكوت عليها. المفيد yale maneno ambayo yakupa faida iliyotimia, ambayo yapendeza kwa msikilizaji kunyamaza. Bimaana akiyasikia yale maneno hahitaji tena kufanya nini? Kuuliza, atakuwa amekuelewa. Fakharaja bilmufid ghairu almufid. Kwa hiyo ikaondoka kwa kusema mufid kile ambacho hakina nini? Hakina faida iliyotimia ndani yake. Nahu, kwa mfano mtu akasema in qama zaidun, akisimama Zaidi, kisha akanyamaza. Mmeelewa? Akisimama mwalimu kisha akanyamaza kimya. Akisema mwalimu ndio nini? Tuondoke, tukae pale pale, twende kulia, twende kushoto. Maana yake nini? Kwa haya maneno hayajatupa faida ambayo itatufanya sisi wasikilizaji tufanye nini? Tunyamaze kwa kuwa tumeelewa. Nafikiri naeleweka hapo. Kwa hiyo hapa akasema huwa ma afada faidatan tamma, ni yale maneno ambayo ukiyasikia yamekupa faida iliyotimia. Yahsunu sukutu alaiha, yapendekeza kwa msikilizaji kunyamaza bila ya kuongeza neno, akawa ashaelewa. Fakharaja bilmufid ghairu almufid nahu in qama zaidun, kwa sababu hapo in qama zaidun, anaposimama Zaid. Endelea. Ni kama mwenzako aje akupekisa, basi wajua bwana, nilipokwenda mjini kule, kisha akanyamaza. Sasa ndio nini? Ulipokwenda mjini kuna nini? Unifahamu nazungumza nini? Kwa maneno yake hapa kwa watu wa nahwu yaambiwa haya hayana nini? Hayana faida. Kwa hivyo hayaitwi maneno haya, wala haambiwi mtu kama huyu kuwa amefanya nini, amezungumza, kwa sababu hakuna faida inayopatikana katika yale maneno aliyozungumza. Lakini kwa mfano mtu akakwambia Dhahaba Zaidun ila suqi, Zaid ameenda sokoni. Kweli haya maneno yahitajiwe kuuliza zaidi ya hapo? Isipokuwa labda ukiwa hufahamu uulize sokoni kufanya nini, ankwenda kupika. Ndio pale ona mtu ajibiwa jawabu hata hafai kujibiwa, manake ni jawabu ambalo ni swali ambalo jawabu lake liko moja kwa moja laeleweka. Zaidun ameenda sokoni. Kwani sokoni watu waenda kufanya nini? Kufua. Watu waenda sokoni kununua vitu vya sokoni, sio? Kwa hivyo imeeleweka. Mtu akikwambia dhahaba Zaidun ila suqi, kwa hivyo haya maneno yatakuwa ni tama au sio tama? Ni tama, yametimia. Kwa nini? Kwa sababu msikilizaji hana haja tena kufanya nini ya kuyaulizia. Naeleweka sio? Tena narejelea, huwa ma afada faidatan tamma. Weka akili hapo, zichukue kutoka kule ziregeshe hapa. Huwa ma afada faidatan tamma yahsunu sukutu alaiha. Maneno yameeleweka. Tayib. Kwa mfano mtu akasema in qama Zaidun, itakuwa ni maneno ama si maneno? Itahesabika amezungumza maneno ama kuzungumza neno kwa watu wa nahwu? Naam, amezungumza? Hakuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu hatujaelewa hapa haya maneno mwisho wake yataishia vipi. Tuelewana sio? Umeelewa? Ha? Kwa tumetaja masharti mangapi mpaka sasa? Matatu. La kwanza, la pili, la tatu, kisha la nne bilwad'i. Sema bilwad'i. Nini maana bilwad'i? Qala ay alwad'u alarabi, yawe yale maneno yameekezwa kwa lugha ya Kiarabu. Wa huwa an takuna alalfadh allati natakallamu biha min wad'i alarab, yawe yale maneno au ile lafdhi tunaoitamka na kuzungumza nayo imewekwa na nani? Na Waarabu. Fakharaja bilwad'i alarabi kalamu alajam, ikaondoka kwa kusema bilwad'i alarabi, yakaondoka maneno ya nani? Ya Waajemi. Waajemi ni wale ambao wazungumza lugha isiyokuwa ya Kiarabu, katurk walbarbar wa nahwihima, kama Waturuki na Wabarbar na mfano wao, kama pia lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza. Wewe zungumza Kiingereza chapua kile, kwa Mwarabu kimaliza, wewe hujazungumza, wewe ni kama bubu mbele ya Mwarabu na Kiingereza chako kingi, wewe na bubu hamna tofauti kwa watu wa nahwu. Ukazungumza Kiingereza chako cha kutoka Uingereza, kisha ukinyamaza, mwambia ma fahimti, ma fahimti, siyakufahamu hata wazungumza nini wewe, kwa sababu haisabika kuwa bado hujafanya nini, hujazungumza kwa watu wa nahwu. Sio, inaeleweka? Ili uhesabike umezungumza ni iwe ni katika lugha gani? Ya Kiarabu. Qala fala yuqalu lahu kalamun 'inda an-nuha, kwa wale wanaozungumza lugha ya Kiajemi haihesabiki kuwa ni maneno kwa watu wa nahwu. Kwa ukija kwa watu wa nahwu uzungumze lugha isiyokuwa Kiarabu, hauhesabiki kuwa umezungumza, wahesabika kuwa umefungua mdomo tu ukaufunga ukatoa sauti kama vile anavyotoa kasuku, lakini uhesabiki kama umezungumza. Ili uhesabike umezungumza na uzungumze kwa lugha gani? Ya Kiarabu. Ndio ambaye huyu sasa, haya ni maneno. Kwa tumeona kuwa ili maneno yakubalike kuwa ni maneno al-kalam kwa watu wa nahwu, lazima kupatikana masharti mangapi? Manne. La kwanza al-lafdhu. Tumeelewa lafdhi nini? Tumesema lafdhi ni as-sautu al-mushtamilu ala ba'd al-hurufi al-hijaiyya. Leo na ruhusa ya kuangalia kitabu, kesho tukija hapa vitabu mtavifunga, mtayasema hayo kwa vichwa vyenu, lakini leo fungua ndio tuanza. Kwa tumesema al-lafdhu huwa as-sautu al-mushtamilu ala ba'd al-hurufi al-hijaiyya. Nani atatupa mfano wa saut lafdhi?
Nani atatupa mfano wa lafdhi? Naam, Walid. Zaidun. Zaidun ni lafdh. Kwa nini lafdh? Imekusanya ndani yake huruf katika hurufu alhijaia ambao ni zai, ya na nini na dal. Barakallahu fik. Kisha tukasema la pili ni nini? Naam, almurakkabu. Murakkabu tukaeleza kuwa huwa ma tarakkaba min kalimataini fasa'idan, ni yale maneno ambayo yamekusanyika kutoka katika maneno mawili kwenda mbele, kuendelea juu. Sawa. Mfano wake ya Abahir. Abahir, tupe mfano. Masjidun. Kweli masjidun ni maneno mawili ama ni moja? Masjidun ni maneno mawili ama ni neno moja? Hapa tuzungumzia murakkab, tukasema lazima maneno mawili kwenda mbele, ongeza juu lake nyingine. La, zungumza maneno ya kueleweka, bado uko kwenye jina tu wewe. Hujui Kiarabu kabisa, patupu yani kweupe. Hata maneno mawili huwezi kusema hadha babun, hadha shubakun, dhaka waladun, yani hiyo pia hakuna. Jamaa, hii sasa yaitwa too much, sio? Imepita mipaka, ama akili haifikirii. Hatupe maneno mengine mawili, nishakupa mfano. Hadha qalamun, sitosha hii, ama maneno mawili ndio murakkab. Lakini ukiniambia hujui kabisa patupu, basi wewe tabiri tukuondoe hapo, uende raudha. Uende raudha. Msiogope nahu kiasi hicho. Mtu akaogopa mpaka akipewa mfano maneno mawili pia aona nimeulizwa swali kutoka kwenye qatrun nada hilo. Sahali tujibu, tufikiria kitu kidogo tu. Hakuna kitu kikubwa hapa kabisa. Twende mbele. Almufidu. Almufidu tukasema huwa ma afada faidatan tamma yahsunu as-sukutu alayha fakharaja bilmufid ghayru almufid. Ndio kusema yenye faida ikaondoka kile ambacho kina nini, hakina faida ndani yake. Mfano wa maneno ambayo ni almufid, yenye faida ndani yake. Nani atatupa mfano? Naam. Allahu samad. Sawa sawa. Allahu samad, maneno ambayo ndani yake yana nini? Yana faida. Barakallahu fik. Tayeb, weza wewe ushawafungulia milango wenzako, sasa watakuwa mifano yao watatoa maaya tu. Watatoa aya tu. Na kila mmoja akiuliza sasa atatoa aya ya Quran. Najua hii ni kalamu mufidi. Sawa sawa, haina shida yote. Ingawa yani ukizungumza yako yaonyesha kuwa umeelewa. Umeelewa zaidi. Tayeb. Bilwad'i, kasema alwad'u alarabi, iwe ni katika lugha nini? Wamesikika Waarabu wakiyazungumza hayo maneno. Huwezi kusema hadha alwaladu qad imparava, huyu mtoto ameimprove, ukasema ni Kiarabu mfano, sio? Huwezi kusema hivyo. Ama kile Kiarabu cha mitaani humo, Kiarabu cha mitaani, hal akalta pilau hagil papa? Hicho si Kiarabu hicho. Kiarabu cha huku kwetu huku mitaani mitaani, yani ushakula pilau ya papa. Lakini Kiarabu ndani yake imetiwa neno moja la Kiarabu, mawili ya Kiswahili moja, lakini yale ya Kiswahili yatamkwa kama ambaye ni Kiarabu. Mwenzake atakumwambia msukume yule, amwambia sukumo, msukume yule. Hiki si Kiarabu, hii si lugha ya Kiarabu. Hata ukaitoa kwa lafdhi ya Kiarabu pia bado si Kiarabu, kwa sababu haijasikika Mwarabu akizungumza kwa lugha kama hiyo. Sijui imeeleweka. Kwa hiyo tumezungumza hapa kuwa al-kalamu inda an-nuha huwa al-lafdhu, naam, al-murakkabu, al-mufidu bilwad'i. Mmeelewa? Kama mmeelewa hayo, mimi nitasimama hapa kwa leo. Twende taratibu kaifadhini hayo, kisha inshallah taala tutaanza polepole kusonga mbele biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr.
ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.